Usije ukakatishwa tamaa na kiumbe chochote ukasahau kupambania ndoto yako. Mlioko hapa mko mchanganyiko, na wengine mnapata nafasi, na kila nafasi unayoipata hakikisha unaonyesha utofauti, kwa kuwa Mungu alikuumba wa tofauti. Tunaelewana hapo? Jambo la pili ambalo kubwa kuliko, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliponiteua kuwa mkuu wa mkoa, alinipa maelekezo mengi. Mojawapo aliniambia, nenda Arusha, wako vijana wa Arusha wenye uwezo na wenye vipaji, lakini wanaangamia kwa madawa ya kulevya, wanaangamia kwa kukamatwa na polisi kwa wizi, na hatimaye wanaonekana hawana maana machoni pa jamii. Kazi yako nayokupa, kanibadilishie vijana wa Arusha na uionyeshe dunia ya kwamba vijana wa Arusha ni vijana wema, na wakipewa fursa wana uwezo wa kuiwakilisha taifa. Leo ninaomba niwaambie ya kwamba maelekezo ya Daktari Samia ndio msukumo wa kwanza wa kunifanya niendelee kuibua vipaji kwa vijana wa mkoa wa Arusha, ili ndoto ya Daktari Samia ya kuona Arusha inaongoza kwa kila kitu itimie. Mheshimiwa Rais, vijana hawa walikuwa wakipita mtaani wanaonekana ni vijana wasio na maana, na kwa sababu ulizamiria na ukanituma niwape nafasi, leo wanaliwakilisha taifa katika mashindano ya motocross ya Afrika. Kwa kupitia zao la Samia Motocross Championship tulifanya pale Lakilaki, na vijana wengi wa mkoa wa Arusha mlishiriki. Tumepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika ya pikipiki, na watakaowakilisha Tanzania ni vijana kutoka Arusha, na ni hawa mbele yetu. Kwa hiyo la kwanza, ninashukuru kwa Daktari Samia kuniamini na kunituma kwa vijana wa Arusha. Lakini la pili, nawashukuru vijana wa Arusha kwa kukubali kushirikiana na serikali ya Daktari Samia. Na leo tunaanza safari ya kwenda kutimiza ndoto zetu. Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wanaokimbiza magari, zamu yao inakuja. Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wazuri wanaojua kuimba na kuigiza. Nimemtafuta mtu anaitwa Churchill. Mwezi wa 12 tarehe 28 tunafanya tukio la kihistoria katika mkoa wa Arusha. Vijana mkae mkao wa kula, nafasi mmepewa na Daktari Samia. Hakuna mwenye kipaji mkoa wa Arusha atakayebaki mtaani bila pesa. Kila aliye na kipaji, kazi niliyopewa ni kumwezesha na kutengeneza mazingira mazuri ili kipaji chake kionekane na maisha yake yabadilike. Leo hii unamwona huyu kijana, mnamfahamu, ndio kwa mshindi wetu wa kwanza, lakini alikuwa akiendesha pikipiki anaonekana muhuni. Leo anaondoka na bendera ya Tanzania, anaenda kwenye mashindano ya nchi 54 za Afrika, alafu yeye akiwa anapeperusha bendera wapi?
Wakwambia vijana wa Arusha hawawezi. Nani kakwambia habari? Walihitaji kupewa nafasi. Jambo la tatu na la mwisho, kwa sababu sitaki mkae juani na ndugu zangu muda wao umefika. Kijana yoyote ana nguvu, ana maarifa, ana kipaji. Ombi langu kwenu, kila mtu ajiandae mkao wa kutafuta na kupambania ndoto yake. Tusikubali kupambania ndoto za watu wengine. Vijana hao watatu wamepigania ndoto zao mpaka siku Mungu aliporuhusu jambo hili litokee. Na wakienda kule wakashinda, Daktari Samia ameniambia nitawapa zawadi na nitawaita mwenyewe Ikulu aidha ya Dar es Salaam au atakapokuwa Zanzibar au atakapokuwa Dodoma, atawaita wenyewe kuwapongeza mwenyewe kwa kazi nzuri na uaminifu wao na heshima yao na kulipigania taifa. Kwa sasa hawatapigania tena Arusha, wanaenda kuwakilisha nini? Tanzania. Wote hana. Kutoka kuwa kijana wa mtaani usiyekuwa na heshima, unapanda hatua ya kubeba bendera ya taifa, na Rais Daktari Samia anakutumainia ya kwamba unaiwakilisha taifa. Kwa hiyo niwaombe, tusikubali kupigania ndoto za watu wengine. Kila mtu abaki kwenye ndoto yake. Na kama nilivyosema mwanzo, kila mtu aliyeumbwa na Mungu kapewa utajiri wa kipaji ndani ya maisha yake. Ukikitumia vizuri kinakuketisha na wakuu. Leo hii hawa vijana watatu na wale wenzao hata hawahitaji kugonga, wakifika hapo ofisi ya mkuu wa mkoa wanawajua tu. Sasa hivi wanakokwenda kule Moroko wakifanya vizuri, maana yake Ikulu itawajua. Maisha yao hajabadilika, hawajaleta heshima kwenye maisha yao. Kwa nini wewe ubaki kwenye makundi yanayoharibu amani? Kwa nini wewe uingie kwenye madawa ya kulevya yanayoangamiza afya yako? Kwa nini wewe uwe mwizi uishie jela wakati Mungu amekuumba una kipaji, na Daktari Samia anataka kipaji chako kibadilishe maisha yako? Kwa mimi hapa nilipo ni mwakilishi tu wa upendo wa Rais Samia kwenu. Mnafahamu hawa wote watatu wanaenda na mwandishi wao habari anaitwa Doto Kadoshi, naye anaondoka anaenda Moroko. Lakini pia tumemteua kiongozi, njoo hapa. Huyo atakuwa kiongozi wa msafara kuhakikisha kwamba anahakikisha timu ya vijana wetu imekaa vizuri. Kwa hiyo wanaenda watatu, anaenda mwandishi wa habari kutoka Arusha na anaenda kiongozi wa timu, kwa kuwa yeye pia ni mpenzi wa mashindano ya pikipiki. Hivi ulitaka Rais Samia afanye nini kingine kama sio kutengeneza fursa kama hizi? Watakapokwenda kule wakifanya vizuri, maana yake wanapokelewa na nchi. Zamu yako inakuja. Yaani kwa Kisukuma tunasema you are the next. Si eti ndio Kisukuma chenyewe. And just keep chasing your dream, you are the next. Don't give up, you are the next. Kwa sababu mafanikio hayajaandikiwa ukoo fulani. Mungu anagawa kwa watu. Ni wewe kuwa na nidhamu, Kuongeza commitment katika utendaji wako wa kazi na kuhakikisha uko na watu sahihi. Tunataka Arusha hii baada ya miaka miwili kila mtu ana jambo analofanya linalompa pesa kwa kiwango ambacho ana uwezo wa kumshika mkono mtu mwingine kumsapoti kwenye maisha yake. Je, mnakumbuka nilipokuja hapa wananchi wanasema bana, hangaika na hao vijana. Vijana wamekuwa wabaya, wanaharibu mji wetu. Nikamwambia hakuna, hata wanaoitwa wadudu Mungu anakusudi nalo. Hakuna mtu aliyeumbwa kuwa mdudu, lakini Mungu anakusudi na kila. Kwa hiyo kila kijana aliyoko kwenye mkoa wa Arusha, ninakusihi. Kuna msemo mmoja wa Kisukuma anasema, just hold on the left right until the greater one come to your life. Hiyo ndoto ulionayo ni kama ndogo, ni kama haina nuru, ni kama vile haieleweki. We ishikilie tu, iamini tu hiyo ndoto yako, iamini tu. Katika kuiamini ndoto yako, endelea kumwamini na Mungu. Katika kumwamini Mungu, endelea kumwombea na Rais Samia. Iko siku ndoto yako itakuwa halisi. Na wale wote wakona kudharau watafanya nini? Sasa hivi hapa tukiulizana hivi, wanajua kama unasafiri? Bwana mdogo, wanajua kama unasafiri? Wanajua? Hawajui? Wanajua? Wachache. Sasa baada hapo watajua. Na wakishajua wataanza kukuuliza, hivi ilikuwaje? Hebu tusimulie. Alafu wanatabasamu, wanakununulia na kinywaji, umefanya vizuri sana. Ni wale wale waliokuwa wanakuambia hawa wahuni hawa. Wale wale waliokuwa wanakuambia wahuni watabadilisha usemi. Wale usiwanunie, wale usiwakasirikie, wewe furahi tu kwamba ndio majira yako hayo. Kwa hiyo nataka kumalizia kwa kusema, Mheshimiwa Rais Samia, unatupenda vijana wako. Walioko mbele yako ni vijana ambao wewe ulilizia nianzishe mashindano yanayoitwa Samia Motocross Championship hapa Arusha. Kwa kuwa uliamini vipaji katika hawa vijana, na wewe ukatupa na nguvu ya kiuchumi kuhakikisha maandalizi yanafanyika na vijana hawa wanapata zawadi. Leo unashuhudia tena vijana uliowaamini wakati watu wengine hawawaamini, ukawathamini wakati watu wengine wanaona ni wahuni. Leo wanabeba bendera ya taifa la Tanzania kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Afrika. Tunakuomba imani ulionayo kwa vijana wa Arusha uendelee kuwa nayo, kwa kuwa vijana hawatakuangusha. Na kanipa na pesa ya watu wote hao watano, kawalipia tiketi. Watu wote hao watano kawalipia fedha ya malazi. Na wengine hapa walikuwa hawana passport. Nilipomwambia Mheshimiwa Rais akasema a, wapewe passport. Hawa hapa wana passport mpya sasa hivi. Visa wamepata. Na leo saa 10 watakuwa kwenye, inaitwa ndege gani ile? Watakuwa kwenye ndege inaitwa Katari. Alafu wanaenda transit pale, wanakaa Doha pale. Utawakuta wako Doha pale kwenye International Airport wanakula vinywaji wakiwa wanapumzika na hali ya hewa nzuri, wakijiandaa kwenye mikakati ya kuiwakilisha Tanzania wakitokea hapa Arusha. Na kule wakifika watakutana na uongozi wa ubalozi ukiwasubiri vijana wa Kitanzania. Jamani, hivi mnaelewa ninachokisema? Alafu wakifanya vizuri wanarudi, wanaenda Ikulu kwenda kumuona Rais Samia, anamwambia well done my son. Sababu akianza kutembea hizi nchi hizi na lugha inabadilika. Huko duniani wanaongea Kisukuma tu. Kwa sisi wana Arusha tunajivunia vijana, hamjatuangusha.
Na tunaombea kila laheri katika safari yenu ya mapambano. Tunatamani mje na ushindi. Na nadhani hii ni mara ya kwanza kwa vijana wa mkoa wa Arusha, siwezi kusemea sehemu zingine, kupata hii nafasi ya kuwakilisha taifa. Sasa tunataka kwenye mashindano ya magari tupeleke watu. Tunataka kwenye mashindano ya baskeli tupeleke watu. Tunataka kwenye kuogelea watoke watu hapa Arusha. Tunataka Arusha kila kijana, kama hauko kwenye uchimbaji wa madini, kama hauko kwenye utalii, kama hauko kwenye mashindano ya pikipiki, kama hauko kwenye kuimba, kama hauko kwenye kuigiza, kama hauko kwenye maana yake kuna mahala upo. Tutakutafuta, tutakumulikia mwanga, tutakushika mkono mpaka ndoto yako itimie. Mimi Daktari Samia alinituma Arusha nisipoteze muda na siasa. Alisema usihangaike na siasa, hangaika na maisha ya watu. Siasa imechelewesha mno. Watu wanabaki kusemana tu, oh fulani fulani, oh tutaingia barabarani, tufanyaje, oh tunapambania haki. Hangaika na maisha ya watu. Na hiki tumekianza. Juzi nimeshuhudia habari ya Land Rover Festival. Watu walivyofanya biashara, magari yalivyokuwa mengi, hoteli zilivyojaa, mishkaki, nyama, kila kitu, na watu wameingiza pesa. Yuko mtu mmoja anasema kwa mara ya kwanza amepata faida ya milioni 12 kwa siku moja. Kuna mwingine anasema alikuwa anauza nusu ng'ombe kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, kauza ng'ombe watatu kwa siku moja. Watu wametengeneza nini? Pesa. Hicho ndicho nilichotumwa kufanya. Kwa hiyo nawatakia kila laheri vijana wa mkoa wetu wa Arusha. Na kwa ufupi, kama mtaona inafaa, tunyanyue mikono mmoja tu, alafu tuseme maneno haya. Tunakushukuru Mungu. Weka sauti yako vizuri, sababu ukiombea wenzako akafanikiwa, maana yake na wewe unaandaa ndoto yako, wawepo watu wa kukuombea. Sema tunakushukuru Mungu kwa wema wako. Asante kwa ajili ya vipaji. Tunakushukuru kwa ajili ya Rais Samia kwa kuwaona vijana na hatimaye leo wanawakilisha Tanzania huko Morocco. Tunaombea heri katika mashindano yao. Tunaombea heri katika safari. Tunaombea heri ili waje na ushindi. Isiyo tu heshima kwao, bali ikawe heshima kwa Tanzania. Asante Mungu kwa kuwa utawalinda, wataenda salama na wala hawataumia katika mashindano hayo. Mkono wako Mungu uwe pamoja nao, na sisi tunaobaki vipaji vyetu vikaonekane ili viwe pesa, na siku moja tuwe msaada si tu kwa familia zetu, hata kwa taifa letu. Amina, amina, amina. Makofi mengi. Ninaomba niwakabidhi pasipoti zao. Naomba pia niwakabidhi na tiketi zao. Niwakabidhi pia na posho aliyoitoa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vijana hawa. Posho yenyewe ameitoa kwa dola, kwa sababu wanakokwenda ni manini huko, na mkoa wetu unakusanya nini? Ukiwa kwenye mkoa wenye dola unakuwa na dola, na huko unakokwenda unatumia nini? Kwa hiyo nianze na kiongozi. I think you have to check your ticket here. Alafu anayefuata wa pili Magombo. Simon Magombo. Shukrani sana. Mwangalizie tiketi yake hapo. Unajua ukiwaambia mtu Qatar, anasema utani. Ona hata makochi yao wanapoenda kukaa wa jamaa. Maisha yanabadilika hivi jamani. Check this one. Haya, anayefuata mwingine Kevin alimaarufu FBI eh? Haya. Kijana wangu njoo. Huyu anaenda kucheza mchezo unaitwa, kwa sababu wana daraja.
125.
Yes, come. Wana daraja, michezo yenyewe ina daraja. Kuna intermediate, kuna expert, alafu kuna ukimuona anavyoendesha pikipiki. Hivi mshaona zile clip zake? Eh? Mashine hii tunamwandaa, iko siku atakuja kuchukua ubingwa wa dunia. Yaani iko siku tutapeleka watu huko duniani, wanatokea wapi? Wao waone kama, unajua wao wanahisi kama tunatania. Unajua wakati mwingine wanasema, unajua mambo ya siasa siasa. Wewe waza siasa, sisi tutatengeneza hela. Yaani wewe waza siasa, ndio tunatoka hivyo. Unajua haya mambo, unajua huyu wa CCM amekuja mikakati ya kuvuruga. Wewe waza hivyo, sisi tunachomoka. Yaani ndio tunaondoka hivyo. Kuna siku utakuwa unatuomba kupiga picha na sisi wakati tuko wote mtaani. Wewe chukulia poa tu. Unajua kuna haya mambo unasema, wewe usiende, ukienda huko utaonekana unaunga mkono nini? Madam Rais Daktari Samia anatoa nafasi. Kwa nini wewe usichangamkie? Si ndio? Kwa wao wakati wanaongea maneno yao, sisi tunafanya nini? Ndio tunachomoka hivyo. Shukrani sana. Haya, anayefuata mwingine sasa, mwandishi wao anaitwa Doto. Kataa itaelewa mwaka huu.
Jamani, dola hii.
Na tiketi yake hapo.
Tuna connect wapi dola?
Unapita Doha pale kidogo unakula mambo alafu.
Jamani, uandishi huu mimi nanyanyuka. Na you are the next.
Haya, jambo la pili tunawakabidhi bendera ya taifa. Sasa washiriki njooni hapa. Doto unakaa huku nyuma na kiongozi wa msafara, alafu washiriki wanakaa hapa. Kaa katikati. No, kaa tu hapa. Wewe mdogo kaa, ano simama, yani kwa maana kusimama. Sogea upande wangu wa kulia. Na wewe njoo hapa katikati. Na Doto wao hapa nyuma. Arusha we. Tunawapa bendera mbili. Tunataka kwenye ule uwanja. Sasa kwenye mji wa Marrakesh pale tunataka mle ndani kwenye uwanja. Yaani wakati vijana wanacheza na pikipiki, huku bendera yetu nafanya nini? Bendera fanyaje? Yaani watajua tu. Unajua kuna mahala wakiingia. Afu nyinyi mkiingia kule msianze mambo ya uoga uoga. Yaani nyinyi fanyeni kila aina ya staili wajue mpo.
Wakiwazengua mimi naweza nikatua kwa helikopta kule. Yani mimi hata huku wangu wa mkoa unaendelea tu. Jua Mungu anasema endeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Yaani hatunaga mipaka sisi watu wa Mungu. Kwa hiyo kokote kule mkiona kuna hali hivi msijisikie wanyonge, naweza nikatua muda wote. Tukafanya mambo yetu, au sio? Unapiga mashine mpaka wanasema hii huyu ni wa wapi? Alafu bendera inafanya nini? Unamwambia this is from Tanzania. Tunaongozwa na mwanamke shupavu, na sisi vijana hatuwezi kufanya nini? Watoto wanaotoka kwa mama wana siri zote za familia. Si ndio? Si ndio? Kiongozi hapa. Kwa hiyo kiongozi na Doto, sasa wewe unahakikisha bendera inaonekana uwanjani.
Ndio mambo yangu. Ndio mambo yangu.
Jamani, makofi mengine tena. Nani anatamani siku moja naye apewe bendera ya taifa? Nani anatamani siku moja apewe bendera nini? Hebu naomba mikono kwa wale wanaotamani bendera ya taifa siku moja waibebe. Ni heshima kubwa mno kupata nafasi ya kubeba bendera ya nchi yako kwenda kwenye mataifa mengine. Zamu yako inakuja. Baada ya kusema hayo, sidhani kama naweza kuwa na maneno mengi. Labda tuwasikie mmoja mmoja kwa kifupi, alafu tuwatakie kila laheri. Muda wao wa ndege wanatakia reporting time wawepo pale airport kabla saa 10, na kuanzia saa 10 tutakuwa tunafuatilia kwenye chombo chetu pendwa cha Kadosh, always on time. Tutakuwa tunaona mambo yanafanya nini? Yanakwenda. Lakini naomba kusema asante kwako rais wetu kwa kutuamini vijana na vijana wa mkoa wa Arusha, na kwa niaba ya wazazi wao Daktari Samia tunakushukuru sana. Tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukutia moyo na tutaendelea kukupigania kwa kuwa upendo wako ni mwema kwenye maisha yetu. Ninawashukuru ni wote mlioamini vijana mlioshiriki katika mashindano yale pale Lakilaki, na naomba michezo mingine inayokuja katika mkoa wetu wa Arusha mshiriki. Tutapiga drift ambazo hazijawahi kuonekana kwenye magari mpaka wachanganyikiwe. Si ndio? Mnanielewa jamani? Tutahakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Sawa? Sawa eh? Wenye ndoto za wasanii tutahakikisha kila mziki ulioko moyoni mwako dunia inausikia. Wale waigizaji tutahakikisha kila mwigizaji. Yaani kwa kifupi, huna sababu ya kukata, huna sababu ya kufanyaje? Usikate tamaa wala usikatishwe. Serikali yako itakuwa bega kwa bega na wewe, kama ambavyo hawa wameanza kuwa mfano. Fikiria tumefanya mwezi wa 7, si ndio? Tarehe 20 ngapi ilikuwa? Tarehe 14 mwezi wa 7. Leo mwezi wa 10. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 22 mwezi wa 10. Maana mwezi wa 7 tarehe 14 mashindano ya pikipiki Arusha. Leo tarehe 22 washindani na washindi wanabeba bendera wanaenda Morocco kwenye mashindano ya Afrika. Huwezi kujua mwakani wanaweza kaingia kwenye mashindano ya dunia. Safari imeanza. Ni wakati wa kila mtu kuamini kwenye ndoto yako, kuamini viongozi wako, kumwombea rais wetu anayetaka haya mambo yafanyike, na iko siku moja watakuona kileleni. Doto, karibu.
Asante mkuu, kwanza nikushukuru sana kwa nafasi na heshima kubwa ambayo mkoa kama mkoa umeniamini na kunipa. Lakini hapa hatuzungumzii mkoa, tunazungumzia taifa na ardhi ya Tanzania. Nikuhakikishie tu kwamba, na nilihakikishie taifa, nimhakikishie Rais Samia kwamba katika kitengo changu cha habari, katika siku 6 mtayaliwa za safari Kazi ya hawa vijana wa motocross watapata shamra shamra, tashtiti na shereko shereko kuanzia airport, watakapofika, watakapokuwa uwanjani na mpaka wanarejea. Nina ari, nina nguvu na afya yangu iko timamu, lakini ninawiwa kulifanya jambo hili kwa viwango ambavyo wote hapa hamtavitarajia. Ninao uzoefu, lakini ninaendelea kutengeneza uzoefu. Kwa majina, mimi naitwa Doto Kadoshi, naandika habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara. Hiki tunachokifanya hapa ni uwekezaji na ni biashara kubwa, kwa sababu utaona hapa tu nina kabahasha kana dola, lakini exposure kwenda Marrakesh Morocco sio ndogo, ni kubwa, na pengine imeanza Morocco, nitaendelea na kwingine huko. Kwa hiyo inshallah tuombeane, lakini kazi itakuwa bam bam. Tunapataje sasa yale matashtiti na mbwembwe za kule Morocco? Utaingia tu pale Instagram Kadoshi TV underscore. Ukiingia YouTube andika tu Kadoshi TV, utapata uhondo wote. Na slogan yetu Kadoshi TV tunasema always on time. Tutakwenda kwa mwendo huo huo, hatutalaza habari. Habari ya leo utaipata in the next few hours. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa sababu muda wetu na wenyewe umekaribia. Tumalize hili tuanze kujiandaa na matashtiti ya kuanza safari yetu.
Huyo ni mwanahabari wetu, lakini pia akiwa kule kila taarifa atakuwa anatuma na zinawafikia vyombo vyote, kwa sababu haya yote yeye anaenda kama Kadoshi, lakini pia anaenda kama mzalishaji wa habari kwa ajili ya vyombo vya habari tulivyo navyo ambavyo kweli mmefanya kazi nzuri, ikiwemo na Arusha Zone. Si ndio jamani? Kijana wangu Arusha Zone yuko wapi? Yuko wapi? Huyu amefanya kazi kubwa sana ya mapikipiki. Si mnamfahamu eh? Si mnamfahamu? Sasa waambie kwa nini wewe haujaenda.
Nashukuru sana mheshimiwa. Nafikiri Mungu akupanda this time mimi kwenda na Kadoshi anatuwakilisha vizuri.
Anasema Mungu hakupanga. Mimi nasema wala hata yeye ndio hakutaka. Passport yako umepata lini? Nimehangaika naye sana, akawa na ratiba zake nyingi na nilitaka aende. Ukweli uongo? Nilikuwa nataka sana kwa sababu nimemuona mimi kabla sijaja Arusha ndio alikuwa na rekodi vijana nini wa pikipiki. Lakini sasa kuna mambo yaliingiliana hapo yakawa na mbana na nini. Watu wa uhamiaji wakawa wanamtafuta maskini, naye akawa na changamoto anakimbizana nazo, lakini amefanya kazi kubwa, mimi naitambua na nyinyi mnaijua. Na mchango wake hatuwezi kufanya nini? Kubeza. Kwa hiyo kapata passport wakati tayari muda wa visa umeshafanya nini? Umeshaisha. Vinginevyo na yeye ange huyu kwa gharama yoyote nilikuwa nataka aende, na yeye anajua nilikuwa nataka aende. Kafanya kazi nzuri sana. Watu wote wa pikipiki wanajua mchango wake, lakini wanasemaga always there is the next time. Tuna hakika kipindi kingine atapata nafasi. Haya, wewe unaongea afu anakuja kumaliza kiongozi.
Samia Suluhu hoye! Tanzania hoye! Kwanza shukrani zangu nizitoe kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, kwa sababu ametupambania sana. Yaani mpaka leo hii tunaenda kulipambania taifa, ni kazi kubwa sana ameifanya. Kama mimi kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kwenda kushiriki na nchi tofauti tofauti, kwa sababu wanakuja watu wengi sana. Na cha muhimu zaidi tunaomba maombi yenu, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi bila nyie kutusupport. Naamini hilo mimi. Nashukuru sana.
Arusha oye! Oye, ah. Asante Makonda kufanya funding kuenda kwa Morocco. Itakuwa experience safi sana, na asante Samia na kila kitu na Makonda. Asante.
Arusha oye! Mkuu wa mkoa wa Arusha oye! Nashukuru sana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kutuona sisi vijana, kutukabidhi bendera ya Tanzania kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania pamoja na Rais Samia Suluhu. Asante.
Napenda kutoa shukran kwa Rais Samia Suluhu Hassan na Paul Makonda kunipa nafasi kwenda na hawa vijana kwenda kushindana na kurepresent Tanzania. Ni kazi kubwa, lakini tutaenda, tutashindana na tutashinda. Asante.
Jamani, tunawashukuru sana. Sidhani kama kuna kitu DC, kuna kitu umesahau. Wewe master njoo hapa. Huyu ndio mtengeneza uwanja wetu bwana. Si mnamfahamu eh? Yaani huyu jana alikuwa ananiambia sasa mkuu inakuaje? Alikuwa ananiambia mkuu inakuaje? Nikamwambia sasa wewe mwenzangu kwa sababu una hela nyingi. Lakini kazi yake ni kubwa na hawa ndio wanakamati wangu ambao wamefanya kazi kubwa, si tu hii mnayoiona, kuwalea vijana kuendelea kuamini kwenye ndoto zao. Hata wakati wa kutengeneza uwanja zile kilomita 10, huyu ndio nilimpa jukumu la kusimamia kuona ule uwanja ulivyotengenezwa na hatimaye wakaweza kushiriki. Lakini bila kusahau kazi kubwa iliyofanywa na Azam TV. Azam TV walirusha live mashindano yote, na mwakani tutakuwa na nchi 7 zilizoomba kujiunga na kushiriki mashindano yetu hapa Arusha Lakilaki. Kwa tulianza na nchi moja, mwakani tunaingia nchi ngapi? Na kwa kuwa kwa historia ya taifa letu tunaenda kuingia kwenye mashindano ya Afrika, inawezekana siku moja Arusha ikawa mwenyeji wa mashindano ya Afrika ya Motocross Championship. Na pale Lakilaki pale tuna design, tunataka tutengeneze maneno yatakayosomeka kama unavyokwenda Hollywood kule Marekani, kwenye ule mji wao utaona wameandika pale Hollywood. Sisi huku tutaandika Samia Motocross Champion, ili hata usiku ukipita panawaka pale, yaani mpaka wajue tu tupo, si ndio? Au unasemaje? Au unasemaje? Nasikia moto nalia huko. Eh? Lazima ilie, eh? Lazima ilie. Basi ninawashukuru sana, sidhani kama kuna kitu nimesahau, lakini nawatakia kila la heri, na kwa kuwa muda umekwenda, basi tutawaaga ndugu zetu, na uagaji wetu mnaujua, watu wa pikipiki hawaagani kimya kimya hivi. Kwa hiyo vijana tukamate mashine tuwaage makamanda wakienda na ujasiri mkubwa wa kuwakilisha Tanzania yetu.